Wanasema kwamba ng'ombe hazeeki maini na mjini kila mtu bebi, wazee kijijini. Ni hali halisi katika kijiji cha Tuyobei, eneo bunge la Soi, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo mzee Johana Arap Butuk na barafu wa moyo wake Nyonda Mkaliaini kwenye figo Alice Chemeli wanachangamsha nafsi baada ya kuingia kwenye gereza liitwalo ndoa.
Nilienda jondoni miaka 14, 43 ndio mimi iko jondoni, 44 ndio nitoka jondoni, nilikuwa nakaanga sana basi, ndio nikatangatanga kwa kasini mpaka wa ndugu zangu yote nao na mimi nachelewa kuchelewa, nikakaa tu mpaka mimi nakuja nje hii. Iko mama moja anaitwa Tabase, ndio alitafutia mimi mama hii, nikafurahia yeye. Yeye kukuja bwana kataa, anasema hii kitu inashakwisha, mimi naweza ingia kwake, tunaishi na yeye mpaka ndio wewe naona.
Nampenda sana, nampenda sana kwa sababu yeye ana maneno mingi kama vijana. Najua vijana wanatesa tesa watu, mara analewa anakuja anakupiga, mara hata anakusali. Hata mwenye nilizaa naye watoto nilizaa, lakini hakuna chenye alinisaidia. Lakini naona huyu mzee amepiga hatua mbali, ananisaidia, ananisaidia kabisa kwa watoto, kulipa school fees, tunasaidiana.
Butuk ambaye alizaliwa mwaka 1924 anasema kwamba baada ya kutanga kwa jua na kupitia maisha ya sulubu, hatimaye alikutana na ubavu wake, msichana Sheshe mwenye umbo na sura jamali.
Kwa Kiswahili yeye hapana sumbuanga mimi na kelele. Kuongea tunaongea polepole,
Kitu ambaye ilinifurahisha kwa huyu mzee, nilikuwa niko peke yangu, mwenye nilizaa watoto naye alikuwa amenikataa. Nilikuwa nasukuma tu maisha peke yangu. Hata nilikuwa naelekea kwenda kujenga mahali nilikuwa nimenunua, lakini kitu ikaniambia kaa. Nikakaa kweli kidogo kidogo, huyu mzee akaingia, nikasema sasa maneno ya kujenga itakaa, wacha niende nione huyu mzee, labda ni Mungu wangu.
Butuk hakosi kugeuka nyuma mara mbili mbili kila wanapopishana njiani ili kuitazama miguu yake inavyolandana na chupa za bia.
tunapendana na yeye maisha na maisha.
Namuita Baba Chepkemboi, sweetheart, darling, na ndio apate furaha. Asione sawasawa nimemweka kando sana. Akae kama baba watoto.
Na kwa vile kipenda choroo ni dawa, kwa hakika wawili hawa hawana uwezo kufanya maamuzi dhidi ya mapenzi. Kwa upendo ujali iwapo mtu ni mkubwa au mdogo, kwani umri ni nambari tu kwa mujibu wa mapenzi.
Maisha yetu ni salama tu, hakuna kama ilikuwa iko kombo kombo, mimi iko kweli singekwisha kitambo, lakini mama hii alisaidia mimi kabisa.
Mimi sikuona maneno ya mali, niliona tu nikae kama wamama wengine, niitwe bibi ya mtu. Sikutaka maneno ya mali. Nilifurahia tu nikae kama wamama wengine, nisichokoswe chokoswe na wanaume wa wengine.
Usilolijua ni kuwa Chemeli ana watoto watatu kwenye mahusiano yake ya awali, jambo ambalo si hoja kwa mzee Butuk, kwani ukipenda boga penda na ua lake, na ukipenda ng'ombe mpende na ndama wake. Amejitolea kwa udi na uvumba, kufa kuzikana, kuishi na binti huyu milele.
Kwa raha na shida tutaishi pamoja, hata kama kuna nini tutaishi pamoja na yeye. Sitamwacha, sitamtenga.
Licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya koo za familia ya mzee Butuk, wengi kijijini humu wamemshadidia sifa huyu bwana na jiko lake jipya.
Nikamweleza huyu Alice, hii ni baraka kwa sababu umepata mume.
Wenye wamezaa watoto nyumbani. Vumilia, utapata mzee.
Wakati nilijua Agui alikuwa tu ni Alikuwa tu ni mtu useless, yaani hata hatukutarajia Agui atakaa mpaka saizi, kwa sababu hakukuwa na wakumshughulikia sana vile huyu mama alimshughulikia.
Kama Alice anatunza mzee yenye hata ukiona unashangaa, mbona huyo kijana bwana yako ambaye ni kijana, si ndio tunza yeye kabisa.
Wanasema kwamba akipenda chongo huita kengeza, mapenzi kama kikohozi hayafichiki, halikadhalika mapenzi kama mgomba umea popote. Kwa wawili hawa ambao wapo katika fungate, wanaamini kwamba watatumia ndoa yao katika kuboresha na kuimarisha misingi thabiti ya mahusiano yao. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Tuiyobei, kaunti ya Uasin Gishu.
Na.